Naam, e bwana ABIKubanga akiwa kama shabiki na moja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki wa Bongo Flava, na yeye naye pia amejitokeza kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni, hususan kumuhusu Dogo Paten. Ni kwamba ABIKubanga amekuja kuongea kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen pale Mjini FM katika media redioni pale ambapo tunafahamu kabisa kwamba Dogo Paten alikuwepo pale kwa ajili ya kufanya interview kwa ajili ya kupromoti na kuintroduce nyimbo yake kwa Watanzania, lakini mambo hayakwenda hivyo kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea. Waandishi wa habari wa pale Mjini FM, watangazaji walitaka kumhoji Dogo kuhusiana na issue ya elimu, mambo ya masomo, akiwa kama bado mwanafunzi wa kidato cha nne, walikuwa wanataka kumhoji kuhusiana na yeye ni somo gani analipenda na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba Dogo Paten hakuwa tayari kuzungumzia hizo topic, na moja kwa moja akakataa, akaweka wazi kwamba yeye hayuko tayari kuzungumzia hayo mambo. Umeona bwana, lakini kutokana na maneno hayo yaliwakwaza waandishi wa habari pale Mjini FM na kupelekea Dogo Paten waanze kumsema vibaya, maana walimsema vibaya kwa sababu kuna mmoja kati ya waandishi pale walisema kabisa kwamba Dogo wewe huna hata Christmas tano kwenye industry, tayari umeshaanza kujibu maswali vibaya. Kwa hiyo wakamshauri kwamba ni vyema akajifunza jinsi ya kujibu maswali anapoenda kufanya interview, jambo ambalo kiukweli limeonekana wazi kabisa ni kama vile wamemuonea. Kuna baadhi ya mashabiki wameona kama vile Dogo ameonewa, kwa sababu tunaona mastaa wengi tu wakubwa huwaga hawajibu baadhi ya maswali na wanasemaga kwamba no comment, lakini Dogo amesema kwamba siwezi kuzungumza kuhusiana na hilo, ambapo ni Kiswahili, lakini kwa Kiingereza angesema pia no comment, which is the same kama the way ambavyo wasanii wengine wanavyojibugi. Sasa imekuwaje Dogo amemwanzishia ngori? Umeona bwana eh? Kwa hiyo ABIKubanga amekuja kulizungumzia suala hilo akiwa kama shabiki namba moja wa Konde Boy, shabiki namba moja wa Harmonize. ABIKubanga amezungumza kuhusiana na hiyo situation. So bila kupotezea time, nataka usikilize maoni ya ABIKubanga kuhusiana na hilo jambo.
Nimepata bahati bana ya kusikiliza interview ya Dogo Paten ambayo ameifanya pale Mjini FM. Kwa upande wangu mimi sijaona kosa la waandishi wa habari hata kidogo, kwa sababu waandishi ni haki yao kukuuliza maswali ili Watanzania wajue mtu anayemsupport anauelewa kiasi gani, na kuna muda lazima watakuuliza swali la kukuchallenge tu ili watu wajue unauelewa wa kiasi gani. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni haki yao kuuliza hayo maswali. Kama mara ya kwanza uliwahi kuulizwa swali, Diamond akikudm na Alikiba akikudm, nani utaanza kufanya naye kazi? Ukasema mtu wa kwanza kuni DM ndo nitakayefanya naye kazi. Lile swali lilikuwa la uchonganishi, lakini mwisho wa siku lilipanchi vizuri kabisa. Ndio inavyotakiwa msanii ujibu maswali kama hivyo. Umeshaelewa? Kama swali huwezi kulijibu na uwezo kulipanchi, lakini hauwezi kukasirika. Na hata Watanzania ambao wanamtetea Dogo Paten, kwa upande wangu mimi naona pia wana makosa, kwa sababu waandishi wa habari hawana makosa yoyote. Wao ni kazi yao kuuliza maswali, na kuna muda lazima
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKubanga. Ambapo hapa kwenye maoni watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Lenke amesema kwamba bwana, mbona Alikiba hawamfukuzagi kwenye interview ambapo huwaga hataki kabisa kujibu maswali kuhusiana na maisha yake binafsi. Faisal Fami amesema kwamba bwana bro, acha kukurupuka, kasikilize vizuri interview ya Pateni. Hakukasirika, kakasirika angewajibu kwamba angekasirika asingewajibu kwamba hawezi kuzungumza. Alisema kwamba siwezi kuzungumzia mambo ya shule. Hawa wanaomuoji ndio wakaja wakapaniki, wakaanza kumuuliza kwamba amekuja hapa kutafuta nini. Mara wakamwambia kwamba tukate interview aondoke. Mara wakaanza kusema kwamba bado ni mchanga sana. One time moja kuna mtu hapa amekuja amemalizia hapo kwa kusema kwamba one time moja uachage kukurupuka, fuatilia kwanza interview. Haya, mtu mwingine huyu hapa amekuja amesema kwamba bwana kaka Dogo hajazingua kwa sababu wamemuuliza akasema kwamba sijui ila Mungu ndio anayejua, hakuna aijuaye kesho yake isipokuwa Mungu. Kaka ndo anayejua. Hata wewe pia before ulikuwa kwa mtu ameandika kwamba hata wewe pia before ulikuwa msanii ila sasa hivi upo hapo ulipo, so hakuna anayejua kesho yake isipokuwa Mungu, kitu pekee Mungu, isipokuwa Mungu pekee. Jamaa alichozingua ni kwamba wamejiona brand sana kuliko hata yule Dogo, na ndio maana wakawa wanamfokea. Umeona bwana eh? Haya, mwingine huyu hapa anasema bwana, wewe kama nani unaongea mambo kama hayo kusema kwamba waandishi Kusema kwamba Dogo amezingua, wakati waandishi ndio waliofeli, tena wamefeli vibaya mno. Mambo hayo. Haya, lakini baada ya hapo bwana ni kwamba ABIKubanga akarekodi tena video nyingine akiwa analizungumzia swala hilo. Hebu msikilize tena mtazamo wake mwingine hapa.
Ilibidi nirudie tena interview ya Dogo Paten, nimeisikiliza tena kwa mara ya pili, na nilivyoiangalia nimekuja kugundua kumbe kosa sio maswali waliokuwa wanamuuliza, kosa ni namna ambavyo walikuwa wanamuuliza, yani kupronounce yale maneno. Nimegundua kweli waandishi wana makosa. Unajua waandishi wengi wanavyokuwa wanamhoji star mkubwa na wanavyokuwa wanamhoji msanii mdogo kuna utofauti. Wakati wale wote ni wageni wako, unavyokuwa unawahoji inatakiwa uwape hadhi sawa, haijalishi kwamba hapo unamhoji Paten au hapo unamhoji msanii gani mkubwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo wale waandishi walikuwa wanamdogosha yule dogo, ni kitu ambacho nimenote. Mara ya kwanza nilikuwa najua labda watu wana mind kumuuliza yale maswali ya shule na nini na nini, lakini nimekuja kufuatilia vizuri, wale waandishi walikuwa wanamdogosha yule dogo kwamba kitu gani bana, kama vipi tunakuuliza ile swali la mwisho, kama vipi tunapiga nyimbo yako tunafunga kipindi, yani kwamba dogo si chochote si lolote. Hilo ni kosa kubwa sana ambayo wamelifanya waandishi. Ni kweli kabisa waandishi wamekosea kumuuliza maswali. Unajua kupronounce maneno ni kitu cha msingi sana. Hata mbwa ukimwambia toka atoki, lakini ukimwambia toka anatoka. Neno hilo moja inategemea umeliongea kwa aina gani ya namna ambavyo umelizungumza. Umeshanielewa? Kwa hiyo waandishi wana makosa, walikuwa wanamdogosha yule dogo, wanamoja ile hali ya kwamba si lolote si chochote wewe, kwamba hata kama ukitaka kutoka kwenye interview poa tu, na hautuzuii kuuliza swali lolote kutokana na ule udogo wako uliokuwa nao, kwamba wewe hautusumbui. Ndio kile kitu ambacho waandishi wamekosea. Hata mimi nimeangalia sasa hivi mara ya pili, nimegundua waandishi, ndugu yangu, mna makosa. Paten ndugu yangu, nisamehe sana, wamekukosea, wamekukosea ndugu yangu, nisamehe sana.
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kuzungumza tena kwa mara nyingine ABIKubanga kuhusiana na maoni yake ya awali kumuhusu Dogo Paten. Umeona bwana, eh? Hapo awali alikuwa na maoni tofauti na sasa hivi tena amekuja na maoni mengine tofauti kidogo na yale ya awali. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ukifuatilia vizuri, huenda ukaona kwamba kweli kwa namna moja au nyingine the way ambavyo alivyokuwa wanamchukulia ndivyo na yeye pia akawa anajibu the same kulingana na ali read the room jinsi ilivyo. Kwa hiyo naye pia akawajibu shortcut kwamba siwezi kuzungumzia hilo, na ndio kitu ambacho kimekuja kuwatibua zaidi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.